Mgeni wetu tayari na yuko katika meza kuu ya siku hii ya leo, na ambayo nimekuahidi kwamba ni tarehe 20 za mwezi wa 8 mwaka 2023. Wengi mtatamani pia kumfahamu ametokea wapi, pengine ndo mara yake ya kwanza kuja Burundi au pengine si mara yake ya kwanza, lakini hapa hapa tutakuja kuyasema mengi. Mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi tunafurahi sana kwa juhudi kubwa ambazo mmezifanya kama shirika lenu. Wengi wanatamani pia kufahamu we ni nani na umetoka katika nchi gani?
Mimi jina langu Madina Juma, nimetoka nchi ya Rwanda, Kigali.
Tunaposikia Rwanda Kigali, wengi wanafahamu pengine kwamba Rwanda hakuna Waislamu wengi, ni sahihi?
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana viumbe vyote, aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Tunamshukuru sana, alitupa kiongozi mzuri.
Mashallah,
Alitupa kiongozi mzuri Kagame, Paul Kagame, ni kiongozi anatupenda sana Waislamu.
mashallah.
Anatupa uhuru. Sema kwa ufupi, anapenda madini yote. Lakini sisi wakati tunajisikia ndani tunafanya kila kitu cha dini ya Kiislamu, tunaona tunapata amani. Uislamu uko sana ndani ya Rwanda.
Na inapotokea kwa wageni pengine kutoka Burundi waje Rwanda kwa ajili kama vile vikao vinavyofanyika Burundi, tuna kuna kikao cha Hajat ya Biba, lakini pia kuna kikao cha Bwiza kinafanyika.
Tukuna
Unahisi kwamba Rwanda na haya masuala ya vikao vya kama mudhakara vipo?
viko vingi sana, na ndio sababu wenyewe walikuja Rwanda, tukapokelewa.
Na
Mufti wetu wa Rwanda alitupa naye uhuru, anatukubalia, tunaamrishwa unakwenda kule unapata vitambulisho, unapokea wageni kama kawaida.
na
Ubaya huko pale ni kama wao kuambia viongozi, alafu sisi hatuwezi kufanya kitu chochote pale Rwanda bila kuanza uongozi wetu.
na viongozi.
Tunaambia uongozi wetu wa dini, wenyewe wanapandisha juu, lakini tuna uhuru kabisa na tuna uhuru wa kwenda fasi yote na kupokea wageni wote kama kawaida, hakuna shida.
Unahisi tofauti ya Rwanda na Burundi katika ufanyaji kazi wa harakati ya kidawa, wapi pamezidi pengine?
Nashukuru Mungu mnafanya kazi nzuri, lakini hata kwetu Rwanda tunafanya dawa sana.
Sasa
Alhamdulillah rabbil alamin, mashallah. Tunakwenda fasi yote, hatuna shida, hatuna mpaka kabisa.
mashallah,
Hatuwezi kusema mnatushinda kwa kuwa sisi tuna uhuru, tunapokea nchi zote na tunakwenda nchi zote.
mashallah,
Alafu hiki kitu kimoja kinatupatia raha sana.
mashallah.
Maana yake na sisi tunaweza kuambia kama naona kama tunaweza kuwa tunawashinda ama mnatushinda hatujua, lakini kadiri ya vile tunafanya dawa kwetu, alhamdulillah rabbil alamin.
Tulimwaga zege hapa pamoja katika hii siku ya leo, na shughuli kubwa hii hapa itakuwa ni kuja kuwalea mayatima, lakini ndani yake pia kuwasomesha Qur'ani na kuwafunza kazi za mikono. Unavyomzungumzia shirika hili la Binti Bilali chini ya kiongozi wa Hajati Tunza, mna urafiki gani kuhusiana na ufanyaji kazi baina ya Hajati Tunza pamoja na wewe?
Urafiki wetu sisi na Hajati Tunza ni urafiki wa mambo ya dini.
Mashallah.
Mambo ya dini tunasaidiana kama vile sisi tunaitwa Ajwa family.
Na
Hakuna kazi nyingine tunafanya, ni kazi ya dawa, mambo ya dini, kusaidiana.
na
Sisi wenyewe tunafanya mchango wetu, wakina mama tunasaidia wenyewe wajiweze, tunanunua mitiweli kule kwetu, tunaenda kutoa wagonjwa ndani ya mahospitali, tunasaidia wenye watu wote wenye wana shida mbalimbali. Unaona kama hicho kitu wakati Hajati Tunza alitusikia na hayo mambo akasema la, hao watu lazima nende niwatembelee.
ni
Ndo akaja nyumbani tukampokea, akaona hayo mambo, ikaonekana na sisi atuite na sisi juu ya kusema tufanye hizi harakati, tusaidizane ajili ya hizi harakati na tuzione, tusiambiwe tu. Ndio sababu hiyo tulikuja. Presidenti wetu akatuambia basi mtanisimamia huko, mimi ni vice president wa Ajwa.
Na
Presidenti wote anakuwa Ulaya, jina lake Adija. Ndio tukatumwa huku kusema tusaidizane na wenzetu ili tufanye hizi harakati.
Tuzungumzie juhudi kubwa hizi zimefanyika hizi za wakina mama kwa kuweka zege, wameitika kwa wingi kama mwenyewe ulivyoona, lakini na nyinyi pia mmekuja kuliwekea sapoti jambo hili bila kutazama umbali wa sehemu ambapo mmetoka na mpaka kufika hapa. Sisi kwanza tunawapongeza kwa hatua kubwa ambayo leo nimejisikia fahari kwa sababu kuzungumza na watu wa Rwanda ilikuwa ni kama ndoto.
Mashaallah. Mashaallah.
Tunahisi kwamba labda pengine Rwanda harakati zao zimejificha, lakini maadamu unasema ni harakati ziko wazi, zina sisi Al Huda TV tutawasiliana, alafu tutaingia mpaka Rwanda Kigali, ili tuweze kuonesha jamii haya yanayofanyika Burundi, kumbe na Rwanda linawezekana.
Naam. Karibu. Karibuni kabisa.
Je, tutakuwa na uwepesi pengine wa kuingia Kigali na kumpata mufti tukafanya naye mahojiano?
Yapo ipo. Kabisa, hakuna shida. Naam, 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 naam. Hakuna shida kabisa. Mufti mtampata kwa wepesi tu, atawakubalia. Mnatoka na vitambulisho hapa kama kawaida.
Na
Mkiwa na vitambulisho vya viongozi wakubwa, mtaingia Rwanda, viongozi wakubwa watawapokea, ama ikiwa sisi ndio mtatupitia eko, tutawapokea na tutawapeleka wa viongozi wakubwa. Mambo yote mtayafanya bila shida kabisa,
ukweli sisi tutajiandaa na tutapeana mawasiliano, sababu wengi ambao wanatutazama kupitia mitandao yetu, tushatembelea Kongo, tusha kwenda Tanzania mpaka Dar es Salaam tushafika, lakini ilikuwa bado Rwanda pamoja na Uganda na Kenya. Kwa mwaka huu tunataka tuikamilishe hii ziara yetu ambayo tutaanza na Rwanda, tutoke Rwanda tutaingia Kenya, tutoke Kenya tutakuwa tumerejea Burundi. Tutategemea kwamba mtatupa ushirikiano mkubwa sana ili tuyafanikishe haya.
hakuna shida.
Tumalize na ili juhudi zilizofanyika hapa.
Naam.
Unahisi kwamba baada ya leo mtazidi kuendelea kushirikiana baina ya shirika la Ajwa pamoja na Binti Bilali?
Swadakta, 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 swadakta. Na wengine wote, sio wa Binti Bilali tu, wengine wote, kwa kuwa sisi ni Waislamu, tuko kitu kimoja.
Na
Muislamu na Muislamu ni ndugu.
ni ndugu.
Alafu na wengine wote tulikutana hapa, mashallah, alhamdulillah, tumekutana Waislamu wengi na wenyewe wakituita tuko tayari, hakuna shida, wote tunashirikiana nao.
Mashallah.
Ni mambo ya dini, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu, hakuna pazia.
Mashallah.
Naam.
Ni tukushukuru.
Naam.
Kushukuru kwa kutupatia nafasi ya kusema sisi ni vijana wako ambao tunafanya kazi ya dawa kupitia mitandao ya kijamii hii hapa, na tuna imani baada ya hapa ndugu zako wa Rwanda, waliokuwa Rwanda, waliokuwa nje ya Rwanda pia watajisikia fahari pia ya wewe kuzungumza kupitia Al Huda TV.
Naam. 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 Naam.
Mungu aendelee kukubarikini kwenu pamoja na shirika lizima la Ajwa Family.
Jazakallah. Jazakallahu khair.
Amin ya Rab.
Tunashukuru na sisi kutupatia nafasi kama hii.
Amin. Na
Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie neema na baraka.
amin ya Rab.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.